Mpenzi mtazamaji wa Ukuu wa Mwaafrika, bado tuko tunaangalia kinachoendelea Mashariki ya Kati pale, kwa sababu dunia kuna watu wameamua kuigeuza kuwa uwanja wa fujo ili kuonyesha nguvu, ili kuonyesha wao wana mabavu kuliko watu wengine, kuonyesha ulimwengu kuwa fulani ni mbaya, lakini mimi ndio mtu mwema. Kwa sababu hiyo manyang'au wameamua kugeuza dunia ikae namna hiyo. Kwa hiyo kwa jamii za watu wanaojielewa au jamii za watu wanaojitambua, ndio maana utakuta vita huwa haviishi au vita havikomi. Kwa nini? Kwa sababu hawa pia wana wao wanaojitambua hawataki na wao kuonyesha udhaifu. Ndio maana yake. Kwa ndo maana siku zote hapa nasemaga never underestimate your enemy. Kwa sababu siku utakapo underestimate ndipo utakapojua kuwa kumbe adui yangu ana nguvu kiasi gani. Na alikuwa anaongea ni Mark Gregory nafikiri. Mark Gregory, no, Scott Richards, kitu kama hicho. Alikuwa anaongea anasema kuwa tumeambiwa kuwa ulimwengu wa watu wa Mashariki ya Kati ni watu wasiojua kitu, ni watu wasioelewa chochote. Lakini yeye huyu ni Mark Gregory au ni Scott Ritter akawa anasema kuwa lakini hii tumedanganywa, sio kweli. Wanaelewa ni nini kinachoendelea na wanajua kwa 50% ni watu wasomi kabisa. Yaani kwa maana kuwa ulimwengu wa magharibi ulikuwa umedanganywa kuhusiana na ulimwengu wa Waarabu. Kwa hiyo sasa tunachojiuliza kwenye hivi vita vinavyoendelea kati ya Palestina na Israeli, hasa ukingo wa Gaza. Kwa sababu tunaposema Palestina na Israeli, sio Palestina yote inapigana, mjue. Ni ukingo wa Gaza, ambayo Gaza iliamua hivyo ijitenge kwa sababu ya kuona kama Wapalestina, na hii Palestina ya sasa hivi inavyoelekea ni Palestina ambayo ni hata kiongozi wao huyu sio kiongozi wa kuaminika sana na yeye, kwa sababu wanataka kunyang'anya utawala kutoka kwa wazee wa Gaza pale Gaza, alafu waupeleke upande wa Palestina. Na hata huyu mwenyewe Abbas huyu naye anakubaliana, Abbas Mahamud anakubaliana na hilo, yani na hawa watu wa magharibi kuwa wanyang'anye utawala kutoka kwenye mikono ya Hamas, alafu waupeleke upande wa nani? Upande wa Palestina. Kwa manake ndivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa ni rahisi kucontrol, lakini wazee wa Gaza wamechachamaa kweli kweli. Ndio watu hasa wanaulizana maswali. Je, tuseme kuwa Vladimir Putin ndiye yuko nyuma ya hawa wazee wa Gaza? Kwa sababu hawa wa nini Wayahudi wameshangaa na wanaendelea kushangaa ni kwa namna gani hawa watu wanatumia local weapons, lakini wanaweza wakalipua vifaru vya Israeli ambavyo kifaru kimoja bei yake unaambiwa ni dola za Kimarekani milioni 170. Yani imetengenezwa kwa dola za Kimarekani milioni 170, lakini wanatumia RPG tu kulipua. Hasa tunaambiwa leo hii ni siku gani? Siku ya Alhamisi leo tarehe 28 Alhamisi, lakini tunaambiwa siku ya Ijumaa na Jumamosi. Siku ya Ijumaa ilikuwa tarehe 23, ilikuwa tarehe 22, Jumamosi ilikuwa tarehe 23, Jumapili ilikuwa tarehe 24 na Jumatatu ndio ilikuwa tarehe 25. Sasa tunaambiwa hiyo siku ya tarehe 22 ndipo ambapo Myahudi aliondoa kikosi bora sana kutokea kwenye uwanja wa vita, kikosi kinachojulikana kama Golani Brigade. Alikiondoa kwenye uwanja wa vita hiki kikosi akarudisha nyumbani. Na hiki ndicho kikosi hatari zaidi, kwa sababu naambiwa hiyo tarehe 22 na tarehe 23 waliuawa askari wa hicho kikosi bora kama 79. Na haya manini haya hivi vifaru na vyenyewe walivilipua vifaru zaidi ya 80 hizo siku mbili tu. Sasa kifaru kimoja kinachogharimu dola za Kimarekani zaidi ya milioni 170 kinaenda kulipuliwa na RPG. Ndio sasa huyu aliyekuwa ni mkurugenzi wa shirika la Mossad la Israeli akawa anauliza kuwa hawa watu ni wanapigana kana kwamba wana satellite. Sasa swali lililoko, je, ni Putin yuko nyuma ya au ni nani?
Lakini tutakuja kugundua kuwa vita ni washirika, na washirika wenyewe ndo maana unaona Irani yuko nyuma ya, yani hilo usilisahau. Vita ni washirika na Irani yuko nyuma ya. Tuliona hata Wahuthi, nitakuja kuwaongelea vizuri hawa wa Yemen. Kwa Irani yuko nyuma ya wazee wa Gaza. Na ukiongelea Irani automatic umemuongelea Urusi pia vile vile. Na tunakumbuka wakati vita vile vimeanza, wameanza kupigana, vimeenda, tunakumbuka vizuri zaidi kuwa hawa viongozi wa wazee wa Gaza, viongozi wa Hamas walitoka huku Gaza wakaenda Urusi kwenda kuonana na uongozi wa Urusi. Sawa, taarifa zinasema Putin ya kuonana nao, lakini tunakumbuka Israeli ikamuonya Putin kuwa ukionana nao hao watu tutahamia kwako. Sasa unakaa unajiuliza, Israeli ihamie Urusi, waende wakapigane na Warusi, yani hawa Wayahudi waende wakapigane na Warusi, wakati hapo Kagaza tu kenyewe haka kenye ukubwa wa kilomita 365 wamekashindwa na wanaendelea kufa. Wataenda kupambana kweli na Urusi? Wataweza kweli kupambana na Urusi? Sasa achana na wale ndugu zangu, hey, taifa teule ile linaweza likapambana na mtu yeyote. Sawa, ni taifa teule, mimi sikatai, lakini wazee wa Gaza wanalinyoosha taifa teule vibaya mno. Wazee wa Gaza wanapeleka moto usiokuwa wa kawaida, wanawapelekea na hawa, sio wanawapelekea moto ndani ya Israeli. Kumbuke hawa Israeli wamewafuata wazee wa Gaza kwenye teritori zao, kwenye himaya yao, lakini huko huko kwenye himaya ya wazee wa Gaza wanapelekewa moto vibaya mno. Ndio tunakaa tunajiuliza, walipokuwa wanaonya kuwa Urusi akiingilia hapa sisi tutaenda tumfuatie huko huko, ikiwa nyinyi mmeweza kutandikwa na hawa wazee wa Gaza, mtaiweza Urusi kweli? Urusi lile lidude likubwa, watu wanaojitambua, watu waliokataa ushoga, watu waliokataa usagaji, watu waliokataa ushetani, watu waliokataa matendo ya Ibilisi, mtawaweza kweli Warusi? Ndio hii tunakuambia vita siku zote ni propaganda. Na hawa watu wa magharibi, maana ukumbuke hata Wayahudi wenyewe ni upande wa magharibi. Na tukisema Wayahudi tunakosea, sio Wayahudi, Wazayuni, kwa sababu Wayahudi wenyewe hawakubaliani na haya ambayo Wazayuni wanayoyafanya. Kwa ndo maana unaambiwa sasa pale Gaza vita vimekuwa ni vikali, na ukali wa vile vita unasababisha, kwa sababu wameshindwa kukabiliana na wazee wa Gaza, mashambulizi wanayarudisha kwa raia. Nataka unielewe vizuri. Kwa sababu wameshindwa hawa askari wa Kiyahudi kukabiliana na wazee wa Gaza, inabidi mashambulizi wayarudishe kwa raia, waanze kushambulia raia. Ndio vita vinavyoendelea pale nini hapo Gaza hapo. Ndio mambo yanayoendelea hapo Gaza. Kipigo kimekuwa ni kikali kwa ndugu zenu Wayahudi. Kipigo kimekuwa sio cha kawaida, na ndugu zenu Wayahudi hawaelewi wafanye nini. Hawajui ni nini cha kufanya. Hawaelewi mambo yatakaje kaaje au yatakuwaje kuwaje. Na ndio maana unaambiwa wame pull out kikosi ambacho ni kikosi bora kabisa katika vikosi vya jeshi la Israeli. Hiki kinaitwa Golani Brigade, kwa sababu kule wamejipeleka kwenye uwanja wa machinjio, kule wamejipeleka kwenye uwanja wa kifo, kule wamejipeleka kwenye kujinyonga. Yaani ndo wameenda kujinyonga kule. Ndio maana nakwambia hivyo. Kwa hiyo wao wenyewe sasa hawa Wayahudi wanachokidai, wanadai hawa wazee wa Gaza wanapigana vita utafikiri wanamiliki satellite. Kwa nini? Kwa sababu wanaweza kuwaspoti adui mahali walipo, na wakiwaspoti adui mahali walipo, basi wanawalipua. Wakispoti tu popote walipo, wanalipua. Kile kile kilichokuwa kinaendelea nini Ukraine pale, ni kitu hicho hicho kinachoendelea Gaza. Ndiyo huyu Mrusi, amini Myahudi ana au Mzayuni ana teknolojia, ana satellite anamiliki, na anaweza akatraki adui wako wapi, lakini pamoja na kutraki adui wako wapi, lakini bado anapigwa. Sasa ndio wao wenyewe hawa Wayahudi wanajiuliza kuwa je, swali linabaki pale pale. Yaani katika kujiuliza kwao, swali linabaki pale pale. Je, hawa Hamasi, hawa wazee wa Gaza wana satellite? Hawa wazee wa Gaza ni nani anayewasaidia? Hawa wazee wa Gaza kwa hiki kinachoendelea, je, kuna mtu yuko nyuma yao?
Je, kuna washirika nyuma ya wazee wa Gaza? Tulisikia sasa mamlaka ya Israeli ikiwa inalalamika kuwa hawa wazee wa Gaza wana washirika zaidi ya 8 ambao hawa washirika ndio wanaowasaidia. Sasa kwani kuna shida wakiwa na washirika? Mbona nyinyi mna washirika? Kwani shida iko wapi? Sasa swali limebaki, wanajiuliza ni nani yuko nyuma ya wazee wa Gaza, kiasi kwamba sasa wazee wa Gaza yani wanajiuliza kwa sababu Israeli ni taifa kubwa lenye nguvu, na nguvu ya Israeli wangeweza kuwafutilia mbali mara moja tu, hivyo papa tayari issue imeisha hiyo, au kesi imeisha hiyo. Lakini ni nani yuko nyuma ya wazee wa Gaza? Ndilo swali ambalo Wayahudi wameendelea kujiuliza, lakini swali ambalo hawajapata majibu na hawawezi kupata majibu. Niliongea hapa, nilisema hao Wazayuni wanasema wanamuomba Mungu, lakini wazee wa Gaza na wao pia wanamuomba Mungu vile vile, na Mungu ni Mungu wa haki. Kwa Mungu anaangalia, je, ni nani mwenye haki ili Mungu aweze kumsaidia. Nakushukuru sana mwanauku wa Mwafrika. Tunaendelea hapa na elimu hii, tunaendelea na uchambuzi mbalimbali. Hii yote ni ili uweze kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Asante sana kwa kunifuatilia.